Usiache kufanya maombi ya toba, rehema na maungamo. Ni maombi muhimu sana kuliko maombi yote. Ikumbuka kwamba kama hujapatana na Mungu ni ngumu kufunguliwa. Ukipatana na Mungu vizuri, Mungu akawa amekukubali, amekupokea, utaomba jambo lolote kwa jina la Yesu litakuwa kwako. Mara nyingi tunasema mambo hayaendi kwetu na mambo yamekuwa magumu, vita imekuwa ni kubwa, na tunaomba. Wakati mwingine maombi yetu hayapati majibu, ni kwa sababu hatujaomba rehema mbele za Mungu, hatujaomba msamaha mbele za Mungu kwa makosa ambayo tumemkosea. Tubu mbele za Mungu. Unazijua njia zako, unajua mambo yako. Kuna dhambi unayoitenda kwa siri ambayo hakuna mtu anayekuona, lakini moyo wako unajua kwamba hapa namkosea Mungu. Kuna kitu ambacho huwa kinafanyika kwako ambacho kinakufanya uanguke kwa upesi. Huenda hupendi kufanya jambo hilo na moyo wako unalichukia jambo hilo, lakini unajikuta umeanguka, unajikuta umetenda. Unasema, Mungu ninaomba unihurumie. Unatubu, unarudia tena. Unamwambia Mungu nisamee, unarudia tena. Imefika mahali imekuwa kawaida. Huoni tena kama kuna umuhimu wa kuomba rehema, unajihesabia haki. Ikumbuka kwamba shetani ni mhukumu, yani anatafuta mambo madogo madogo ili atushtaki mbele za Mungu. Ndiyo, Biblia inasema kwamba shetani ni kama simba au ngurumaye, anazunguka huku na kule akitafuta mtu ammeze. Na wakati mwingine anatafuta namna ya kutushtaki mbele za Mungu. Ili akushtaki, inabidi akutengenezee mazingira ya kuona kwamba dhambi ni kitu cha kawaida. Mpendwa katika Bwana, maombi peke yake ya kuombewa hayatoshi kama wewe hauna mahusiano mazuri na Mungu. Ni lazima wewe mwenyewe uwe na mahusiano mazuri na Mungu na uwe na imani. Lazima uamini. Lakini imani pasipo matendo imekufa. Lazima matendo yako yabadilike. Kuna njia inabidi uziache. Kuna vitu ili uweze kufunguliwa na kupokea uponyaji inabidi uviache kabisa. Unavijua vitu ambavyo huwa unavifanya. Unajua mambo ambayo huwa unayafanya. Hata kama katika hali ya kawaida unaweza ukakataa kukiri au kukubali, lakini unaujua moyo wako. Duniani maisha tuliokuwa nayo ni maisha ya kipande na ya kipindi kidogo tu. Usijisahau. Kuomba msamaha mbele za Mungu na kutengeneza maisha yako na Mungu ni kitu muhimu. Tubu, usijihesabia haki, hujui kesho. Vifungo vinavyokusumbua vingine ni kwa sababu ya dhambi zako, vingine ni kwa sababu ya matendo yako. Kuna mahali ulikosea, kuna mahali ulijiunga na vitu fulani, ukajichanganya na vitu fulani. Baada ya hapo adui akapata mlango, akaanza kuyapiga maisha yako. Leo hii unataka Mungu akufungue pasipo kutengeneza naye. Tengeneza na Mungu. Haijalishi wewe ni mtu wa imani gani, lakini toba, rehema na matengenezo na Mungu ni kitu muhimu. Mungu ni mwingi wa huruma na anapenda tuzae matunda yaletayo toba. Yale matunda yanayoweza kuleta toba, matunda yanayoweza kuleta mapatanisho sisi na Mungu ni kitu ambacho Mungu anakitaka sana sana. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Injili ya Luka sura ya 3 mstari wa 8, basi toeni matunda yapatayo na toba. Toeni matunda yapatikanayo na toba. Tunapotoa matunda yanayoleta matengenezo mazuri na Mungu, makubaliano mazuri na Mungu, na kujisafisha na kujitakasa kwa damu ya Yesu, basi hakuna jambo tutamwomba Mungu halitatokea. Mtumishi wa Mungu akitamka neno litakuwa kwako. Mbegu yote ya kiroho ikipandwa itazaa. Ni kwa sababu itaanguka kwenye udongo mzuri. Ni kwa sababu itaanguka mahali ambapo lazima izae. Unasema nimekuwa naombewa, nimezunguka, nimeteseka, nimehangaika, lakini kuna watu ambao mnanisikiliza mna njia mbili. Unamwamini Mungu, unaamini hiki, unaamini hiki, unaamini hiki. Amua kuamini kitu kimoja. Vita ipo, changamoto zipo, lakini inategemea na wewe imani yako umeweka wapi. Wengi wa watu wakiona huku kunachelewa wanajaribu kutafuta shortcut. Shortcut haitakusaidia. Shortcut itakupotezea muda. Unazijua njia zako, unajua udhaifu wako, unajua mahali ambapo huwa unaangukia, unajua mambo ambayo huwa yanakuzonga kwa wepesi. Mwambie Mungu nisamehe. Mwambie Mungu nirehemu. Isaya 59:1, 2 na 3 anazungumza kwa habari ya matengenezo sisi na Mungu. Anasema kwamba mkono wa Mungu si mfupi hata ushindwe kuokoa, wala sikio lake si zito hata lishindwe kusikia, lakini maovu yetu wanadamu yametufarakanisha na yeye, hata hawezi kuokoa, hawezi kusikia. Unasema Mungu, mbona umeninyamazia? Maovu, dhambi na mengineyo. Haina maana kwamba Mungu hakusikii, huenda anakusikia, lakini anataka mahusiano na wewe. Unajua kuna mtu mwingine huenda ni Mungu amekuruhusu upite kwenye hilo ili umrudie yeye, ili ukutane na yeye, alafu tengeneze naye.
Kuna wale ambao Mungu alishawachagua tangu matumboni mwa mama zao. Hata kama umepita kwenye haya, ulimwacha Mungu ukaenda huku na kule, lakini unasikia kuna wakati sauti ya Mungu inakuita, hofu ya Mungu inakuita. Wako watu wa namna hiyo. Unasikia katika ndoto ni kama unahudumia watu, unawaombea watu, unahubiri, unafanya kazi ya Mungu, unaimba, unafanya mambo, na unasema mbona njia zangu ni chafu? Ni kwa sababu Mungu alishakuweka wewe uwe mnadhiri wake. Alishakutenga tangu tumboni mwa mama yako. Na hata ukipotea anakuita, anasema rudi mwanangu, rudi, imetosha kuitumikia dunia. Imetosha kufanya mambo ya sirini. Yesu anakupenda. Mungu anakuita kwa imani yako. Muombe Mungu msamaha. Tengeneza na Mungu, utapata amani. Uchungu utaondoka. Alafu ukiomba jambo lolote, ukiombewa chochote, kitakuwa. Nakwambia ukweli, ukiombewa chochote baada ya maombi ya toba na matengenezo na Mungu, kitakuwa. Kwa sababu Mungu anapendezwa na usafi na utakaso. Kama vile shetani anavyopendezwa na uchafu wa maisha yetu, ndivyo Mungu anapendezwa na usafi wa maisha yetu. Inua mikono yako, ishara ya kusalenda. Mwambie Mungu, Baba, nimekuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Ninakiri mbele ya mtumishi wako na mbele ya malaika waliotuzunguka ya kwamba mimi ninakosea. Nimekukosea katika mengi. Mungu, ninaomba unirehemu. Ninaomba unitakase. Ninaomba unioshe. Nimekuja mbele zako nili mchafu. Nisamehe. Ninatubu. Ninatubu. Ninaungama. Ni mimi mwenye dhambi. Kwa akili zangu timamu ninakukosea. Kwa akili zangu timamu nimekosea. Ninaomba unisamehe. Nahitaji kuanza upya. Naomba rehema zako. Unaujua moyo wangu, unajua maisha yangu, unazijua siri za maisha yangu. Mungu ni rehemu. Natubu kwa ajili yangu. Natubu kwa ajili ya watu walionizunguka. Natubu kwa ajili ya familia yangu. Ninaomba rehema. Ninaomba huruma zako. Ninaomba toba. Ninaomba huruma zako. Tuhurumie, tusamee, tuangalie kwa macho ya rehema tena. Tuangalie kwa jicho la huruma tena. Tuangalie kwa jicho la upole tena. Kuna mambo ulitusemesha hatujayafanya. Kuna vitu ulinisemesha sijavifanya. Ninaomba unisamee. Nisamee katika jina la Yesu. Amen. Bwana Mungu, ninaomba rehema tena kwa ajili ya mtu huyu. Endelea kuomba na wewe. Unasikia kuna kitu umemkosea Mungu, uambie tu moyo wako kwamba umekosea mahali fulani. Usimfiche Mungu. Biblia inasema kwamba angalia ni wapi ulipokosea ili uweze kutubu. Kumbuka ni wapi ulipoanguka ili uweze kutubu. Kuna mahali ulimkosea Mungu. Maana ya kuungama ni kusema umeiba, mwambie Mungu nimeiba. Uambie moyo wako, yani unasema na Mungu sasa kwamba Mungu niliiba. Dhambi yote ambayo unaikumbuka. Maana ya kuungama ni kusema. Sasa usiniambie mimi, mwambie Mungu. Mwambie Mungu nimekosea hichi hichi na hichi na hichi na hichi. Jiambie mwenyewe kwenye moyo wako, Mungu anakusikia, Mungu anajua mpaka ndani. Bwana Mungu, naomba rehema kwa ajili ya mtu huyu. Mwingine ananisikia wakati huu, ameanguka kwenye dhambi hii, kwenye dhambi ile. Moyo wake unamhukumu, moyo wake unamshtaki. Anasikia moyo wake unaugua, anasikia kukukosea, anaona rehema anahitaji. Mungu mrehemu mtu huyu, mtakase kwa hisopo, mrehemu Bwana, mtakase kwa damu yako, mrehemu Kristo Yesu, mtakase mtu huyu. Neno lako nasema kwamba we ni Mungu mwingi wa rehema, hata maelfu kwa maelfu tunapokuja mbele zako kwa kuacha dhambi na kutubu, Mungu unasamehe, unatakasa. Baba, naomba rehema kwa ajili ya mtu huyu, mrehemu Bwana. Mwingine amefanya hiki, mwingine anasikia hatia kwa dhambi fulani, anajua mwenyewe, anajua amekukosea wapi. Yuko mwingine ameshirikiana na nguvu za giza, yuko mwingine amedanganya, yuko mwingine amefanya uwizi, yuko mwingine anakunywa vileo, mwingine amemsaliti mwenza wake, mwingine roho ya zinaa, roho ya uzinifu imemkamata, roho ya kujichua, roho ya masturbation, roho ya kujizini imemkamata, mwingine roho ya uongo, pepo la uongo limemkamata, mwingine Bwana anakusikia, yeye mambo yote afanyi, lakini kuna mahali anaanguka kwa mawazo. Mungu mrehemu. Mwingine amejiunganisha na waganga, ameweka maagano na mizimu na uchawi na vitu mbalimbali ili aweze kupata msaada. Mwingine Bwana alikukosea kwa ajili ya jambo fulani, anasikia hatia. Mwingine kuna vitu ambavyo ulimsemesha hajavifanya. Dhambi ziko nyingi, ziko nyingi, ziko nyingi, lakini ndani ya mtu ndiko kuna hatia. Naomba rehema kwa ajili ya mtu huyu. Naomba rehema kwa ajili ya mtu huyu. Natubu Bwana, natubu Bwana. Naomba rehema, naomba mtakase, mpe kibali kingine. Roho Mtakatifu mrudie mtu huyu.
Roho Mtakatifu ongezeka kwa mtu huyu, mpatie kibali kingine katika jina la Yesu. Na kuombea Mungu akutakase, airejeshe amani iliyopotea, akupe furaha, akupe wepesi, mambo yako yaliyokuwa yaendi yakaanze kuenda, vitu ambavyo vilikuwa vigumu vikaanze kuwa vyepesi. Mungu akukumbuke, Mungu akuhurumie kwa toba hii, Mungu akuhurumie kwa rehema hii, Mungu akuhurumie kwa maombi haya, akupe nafasi nyingine, akusaidie mahali ambapo magonjwa alipata nafasi. Mungu akutakase, akuponye, akufungue, akusamee, akuwezeshe, akupe neema nyingine tena. Oh Mungu, naomba rehema. Kila hatia ambayo ilikaa ndani yako iondoke. Uchungu wa kutokusamehe, uchungu uliokuwa ndani ya moyo wako ukuachie. Mungu akusaidie, Mungu akutetee, kama vile ambavyo wengine uliwakosea wakakusamehe, nawe wasamehe. Kama unasikia kuna hatia ndani ya moyo wako, kuna mtu unasikia hukumu ndani ya moyo, unasikia kuna mtu amekukaa, unashindwa kumwachilia, mwambie Mungu ni rehemu. Nisamee Mungu, natubu kwa ajili yangu, natubu kwa ajili ya huyo mtu. Mungu naomba rehema, naomba nafasi nyingine, nipe wepesi wa moyo niweze kuomba, nipe wepesi wa moyo, natubu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu akurehemu, Mungu akutakase kwa jina la Yesu. Neema hii iwe pamoja nawe, maombi haya yawe ya kwako kwa jina la Yesu. Amen. Ikiwa bado unasikia ndani yako kuna uchungu na uzito, jitahidi utafute siku ya kufunga. Funga na kuomba kwa ajili ya kuomba rehema mbele za Mungu. Ikiwa bado unasikia hatia, omba rehema siku 2, siku 1, siku 3, siku 7, kulingana na neema ambayo Mungu atakupa. Lakini kama umesikia amani, basi Mungu amekusamehe na usitende dhambi tena, na usiyakumbuke yale ya zamani, usiyawaze tena, yameishapita. Mungu amefungua ukurasa mpya, amekurehemu. Anza na Mungu, endelea na Mungu. Mungu akubariki. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa, ndiye kwa naomba pamoja nawe. Unasikia Mungu amekuhudumia. Mungu akubariki, akutende mema. Karibu kwa namba ya WhatsApp ikiwa unatamani kuwasiliana nami, na kama hauna WhatsApp yangu. Na wewe ambao unanifuata kwa njia ya TikTok, Mungu akubariki. Bonyeza alama ya kufollow ili uwe mmoja kati ya wanafamilia wa Maombi ni Dawa. TikTok andika Maombi ni Dawa. Ubarikiwe. Mungu akutende.